2026 mpaka 2033 ni miaka 7 ya mabadiliko makubwa ulimwenguni kote. Maana yake ni miaka ambayo itakuwa kwanza inahusiana paka na nuclear war. Ni miaka migumu sana ndugu zangu. Hiyo miaka 7 kulingana na maandiko. Hiyo miaka italeta vita za dunia pamoja na nuclear war ambayo itapelekea Marekani itapigwa nuclear na hawa kina Netanyahu watapigwa nuclear. Baada ya hapo sasa, wale wote waliokuwa wanategemea kina Netanyahu ndio Wanaisraeli watabaki macho wazi, watalazimika watu waamini kumbe sisi wa Afrika ndio Wanaisraeli, kwa sababu wanakosa sasa cha kufanyaje? Wanakosa wale watu waliodhani Wanaisraeli wameshaangamizwa. Sasa kama walikuwa wanategemea Wanaisraeli wameangamizwa, watalazimika sasa kutusikiliza vizuri. Sasa hivyo wanatusikiliza kwa jicho nusu nusu.
Mabibi na mabwana, popote ambapo unaitazama, hii ni session yako nyingine tena ya kukupa taarifa na maarifa, na hapa kwenye LiveNagee huwa nazungumza na mtu kwa kile anachokijua au anachokifahamu. Huu ni mwendelezo, kwa sababu sometimes baadhi ya watu ambao nimezungumza nao hapa wamekuwa ni watu wanaovutia kuwasikiliza kwa jinsi either wanavyojenga hoja ama hoja zenyewe wanazozizungumzia ni very interesting. Na mmoja wa hao watu ni Bwana Joseph Kidau. Huyu jamaa bana, Mr. Kidau anatokea kile kinachoitwa Sub-Saharan Israelites, yaani Waisraeli wa kusini mwa jangwa la Sahara, ambao hawa ni wale wa Afrika. Na alipokuja kwenye session yetu kwa mara ya kwanza, Mr. Kidau aliwashangaza watu wengi. Zaidi ya mara 15,000 imeangaliwa kule YouTube, lakini zaidi ya mara milioni 1 imeangaliwa Instagram. So nikarudi hapa kwa sababu kuna maswali mengi huyu jamaa aliamsha na mjadala wa aina tofauti.
LiveNagee Roundup.
Kwa mara nyingine tena ndugu yangu, nashukuru kuongea na wewe mara nyingine tena.
Watu ukawa kama umewabebesha mambo mazito sana ambayo wengine waliweza kuchakata, wengine walikuwa kama ndo, hebu ngoja tulia kwanza, hebu tulia kwanza.
Ndiyo kaka yangu.
Nini ambacho zaidi ya mara milioni 1 imeangaliwa kwenye Instagram, ile content ambayo ulizungumzia, na zaidi ya mara 15,000 kwenye akaunti yetu ya YouTube. Nini ambacho kimekulia wewe binafsi? Watu walikuwa wanakuambia nini? Na kama kuna maswali pia ndo wakati wa kuwajibu kabla hatujaendelea.
Mimi nilitegemea sisemi, nasema hivi kwa unyenyekevu mkubwa kwa sababu kwa research na maandiko, mimi naheshimu maandiko. Kwa hiyo nilijua huu ni wakati ambao hawa watu wa Mungu lazima wajitambue, wao ni wana wa Israeli, watoto wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa hiyo mimi toka siku ya nimefanya ile interview na wewe kaka, mimi nilijua watu wengi wataipokea, na nasema kabla hii jambo itakuwa si tu wale milioni 1, maana research na mafundisho ya kinabii nasema itakuwa ni umati mkubwa sana, ni Waafrika wote, Wanaisraeli wote. Kwa hiyo kilichonirudia kwangu ni kwamba ni confirmation ya kwamba maandiko hayadanganyi, manabii walichokisema kwenye maandiko hayadanganyi. Maana research zetu sisi au mimi ninachokifanya, situngi vitu vipya, mimi nachunguza maandiko, alafu maandiko yenyewe ndiyo nategemea matokeo ambayo nimeambiwa kwenye maandiko yatatokea. Kwa hiyo watu wengi sana wamenipigia simu, mpaka simu yangu ilistaki, ilibidi ninunue simu nyingine, maana nilikuwa natumia simu ya chini kidogo, nikaona sasa inashindwa kubeba watu. Kwa hiyo imekuwa ni dunia mpya kusema la kweli, watu ni wengi na nimekuwa na ndugu zangu wengi wanauliza kila siku. Kwa hiyo na najua ni mwanzo tu, najua ni mwanzo tu.
Nini unasikia zaidi? Wanakuambia nini zaidi?
Aisee, wengi wanapokea, hata wanao doubt kwamba wao haya makabila ya Tanzania ni Wanaisraeli kwenye maandiko, au kama tulivyosema Wachaga, Wameru, Wamasai ni Walawi, na zile kabila nyingine kama Wasukuma ni Rubeni, Wakuria ni Simeoni. Wengi wanapokea, wanaobisha ni kwa sababu tu bado ni process. Kwa hiyo cha kwanza nachokipokea ni wengi wanaenda kusoma maandiko wenyewe, wanasema kaka, umeongea kitu kina make sense, umenifanya na mimi nikachunguze maandiko mwenyewe. Hao ndo tunakutana nao wengi. Alafu kuna wengi pia wanatukana, wanasema huyu ni mvuta bangi kwa sababu ya rasta zangu hizi, lakini mimi toka nizaliwe sijavuta bangi. Kwa hiyo naelewa, kwa sababu watu wamezoea tu watu wakiwa na rasta ni wanavuta bangi, au mimi nawaona tu ni kwa sababu ya kukrem, kukariri. Kwa hiyo nakutana na matusi, wengi wanatukana kwa sababu wanaona rasta, lakini wale wanaofikiria wote wanaelewa wote. Mimi Sijakutana wanaopinga, ndo nataka hii session ya leo watauliza maswali yao, ndo kwa ajili ya kuwajibu, lakini wengi kaka wanaelewa, wanapokea. Hadi leo hii nina rafiki zangu Wachaga, Wameru wengi sana, makabila yote nimejenga nao urafiki mkubwa, familia nyingi sana nimeongea nazo, hadi wazee wa mwanzo mimi nilikuwa sijazijua hawa watu kaka. Yani mimi ni dunia mpya tuseme, yani mimi naishi kwenye dunia mpya kwa sasa hivi.
Oh, wow. Nimefurahi kusikia hivyo, na tuendelee kwenye lile jambo ambalo tulilizungumza. Ni topic ambayo ni nzito, na hao ambao walikuwa wanapinga pia nilikuwa nawaelewa, kwa sababu kuna ambao wana hoja ambazo tutazijadili leo, na kuna ile tu idea kwamba binadamu anachukia mabadiliko ya status quo. Wanasema hata jamaa aliyekuja akatuambia kwamba dunia ni duara wakati tulikuwa tunaamini ni flat, walimuua. Kwa hiyo binadamu kushtuka na kushambulia kile ambacho ni kipya kinakuja ni kitu cha kawaida. Na kuna jamaa mmoja aliwahi kusema hii sentence ambayo niliibeba muda mrefu kwamba kuna vitu vya aina mbili tu duniani. Kuna baadhi ya mambo ambayo, kuna mambo ambayo akili yako itaweza kuyapokea na yale ambayo akili yako haitakuwa na uwezo wa kuyapokea. Kwa hiyo ukiona mambo ambayo huyaelewi ni kwamba akili yako haina uwezo wa kuyapokea. Sasa kuna wakati binadamu hajui jinsi ya kufanya, inabidi ashambulie hicho kilicholeta hayo mambo ambayo akili yake haiwezi kuyapokea. So tuendelee pale pale sasa, turudi to make sense. Baada ya kufanya ile session, ni moja ya vitu ambavyo nilikuja kuvitafuta, nilitaka kujua pande nyingine, dunia nyingine ambayo tunawaita mataifa mengine yanaamini nini kuhusiana na sisi. Na moja ya sehemu ambayo nataka tuanzie, ambayo ni sum up ya watu walichokuwa wanakizungumza pia wengi, ni kwamba kwa nini tunaamini simply tu Mungu alituchagua, kwamba sisi kuna watu fulani walichaguliwa, Wachina hawakuchaguliwa, nani hawakuchaguliwa. Ni kweli kwamba hii taarifa, na hii taarifa ukiangalia background yake ni sisi tu tumeongea, kwa maana ya Waisraeli ndo wamekuwa nao, vitabu vyetu ndo vinavyosema hivyo tu, Wachina hawasemi hivyo. Nini ambacho kinaweza kikatufanya kwamba tukaamini kwamba ni kweli tunachoongea? Hii kweli inaanzia wapi?
Ukweli ni reality. Ukweli ni hali ya halisi ya kimaisha. Kwa sasa hivi ukweli hauonekani, na nikisema nikiuprove kwa sasa hivi lazima nitumie historia, alafu nitumie kitakachotokea, nikiseme kabla kijatokea, ili kikitokea watu wajue kabisa kwamba kweli hichi kilikuwepo, kimepangwa kwa hivyo. Kwa hiyo Mungu kutuchagua, hiyo ni fact, ni fact ya watu wote wanaosoma maandiko wanakutana na storyline ya kwamba kuna watu walichaguliwa wanaitwa taifa teule. Kwa hiyo mtu yoyote tu anaosoma maandiko ambao either ni kidini au kwa research atalazimika kukutana na watu ambao wanaitwa Wanaisraeli ambao Mungu mwenyewe ndo amewachagua na akajiita jina lake, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Yaani kitendo cha Mungu kujiita kwa watu hao wachache akati kuna watu wengi, sio kwamba Mungu hakuwa anajua kuna watu wengi. Sasa kwa nini aliwachagua hawa watu ni swala ambalo mimi siwezi kalijibu kaka yangu, maana hata mimi nimemchagua na mke, nimemchagua yeye katika wanawake wote, au na yeye kanichagua mimi katika wanaume wote, au na wewe na mpenzi wako. Sababu ya kumchagua huyo kati ya wengine ni ngumu sana kuielezea, lakini pia inaweza kuwa inaendana na vigezo vyako. Kwa hiyo mimi kujibu kwa swala la kwanza ni kwamba Mungu ana vigezo. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu ana masharti yake, kuna watu ambao wanaendana na yale masharti kuanzia babu zao, na hata wakikosea ni rahisi kurejea, na kuna watu ambao na wao hawaendani na Mungu. Ni kama masuala ya mahusiano tu. Sio kila mwanamke kaka anaweza kuwa mke wako. Wewe una vigezo vyako vya kumchagua mke wako. Kwa hiyo hili ni swala binafsi na Mungu ana uhuru wa kuchagua. Kama sisi ametupa uhuru wa kuchagua hata wenza wetu, kwa nini akose uhuru wa kuchagua watu wake? Kwa hiyo hiyo ni fact. Hiyo ni fact. Kama tunaamini kuna kitabu kinaitwa Biblia na kina historical evidence na ni literature pia. Kwa hiyo tunakutana na hiyo literature inasema kwamba kuna watu walichaguliwa.
Okay.
Na sisi kwenye yeah, ndiyo kakaangu.
Bwana brother, kuna fact nyingine ambazo nikuelezee kwa lugha rahisi.
Sawa.
Mfano, the fact tu kwamba Yesu alikuja kipindi ambacho watu wameshabuni maandishi, lakini hakuacha maandishi yake yoyote. Alafu pia Daudi alikuwa ni mfalme ambaye yeye ndo alitengeneza kila kitu, ikiwemo kuandika hii Bible ambayo tunayo sasa hivi. Na hata ilivyotafsiriwa kwenye Kigiriki ni serikali ya Ugiriki ilisema kwamba oya, nimeona maandishi yenu ambayo mliandika baada ya kutoka Iran yana unyade, Njoo tuyatafsiri Kigiriki tuwaambie pia hawa jamaa. Sijui umeelewa?
Nakuelewa kakaangu.
So kwa hiyo unaangalia kwamba, na ukiangalia pia kihistoria, hii sehemu ambayo inaitwa Mashariki ya Kati sasa hivi iliitwa Levant, ambayo technically ilikuwa ni center ya dunia kati ya Misri na kingdom kama China na kingdom ya Mesopotamia ambayo ni Iraq ya sasa hivi. So ile sehemu ilikuwa ni nyeti kwa sababu ni sehemu ya watu wote wanakutana ambao ni neutral ya hizi kingdom na kufanya biashara, na ndio maana ilikuwa na hii sensitivity ilionayo, na mitume wote wakatoka pale, watu huru wengi ambao walikuwa against serikali walikuwa wanatoka pale, kwa maana ya mitume, kwa sababu ni eneo la Levant lililokuwa limeachwa hivyo. So unaweza ukaona kuna hizo fact za kihistoria kwamba hata jinsi ambavyo Yesu aliondoka bila kuacha maandishi, miaka 2000 baadaye ndo watu wanakutana wanasema tutengeneze haya maandishi kwa muktadha fulani, and then hayo maandishi tunayatumia leo kusema oya, Wachina nyie bilioni 1 point something hakuna kitu, hamjachaguliwa. Wahindi nyie sijui mpo bilioni ngapi, hamjachaguliwa. Ni sisi tu Wanyaturu, Wameru na watu fulani fulani wa eneo hili. Unaiona kama I make sense?
Ina make sense kwa sababu narudi kwenye masuala ya machaguo. Yani kwenye masuala ya machaguo kaka, huwezi chagua wote. Ndio maana hata ukisikia watu wamefanya uchaguzi, wako ambao watapata, watu ambao watakosa. Ndio sababu ya machaguo. Vinginevyo tuondoe kabisa lugha kuchagua. Kwa hiyo ina make sense kwenye uchaguzi wowote, kuna atakayechaguliwa, kuna ambaye hatochaguliwa. Labda sasa kama tunasema uchaguzi haufai au sio kitu ambacho kinastahili Mungu kufanya.
Kwa nini Mungu achague? Kwa nini Mungu achague wakati hii dunia ni yake, universe ni yake, na kuna sayari nyingi, ana vitu vingi anafanya, ana control wadudu, ana control wanyama, yote ni wa kwake. By the way, ukipanda ndege ukienda juu, kuna mtu mmoja aliniambia ukiangalia chini umuone binadamu. Ni moja ya kiumbe kadogo sana. Sasa kama Mungu ndio view anayotuona, why is it important kuchagua hawa na hawa?
Ya, Mungu anachagua kwa sababu ametupa na sisi machaguo na sisi ni mfano wake. Yaani kama Mungu angekupa hawezi kuchagua na sisi ingekuwa hatuwezi kuchagua, maana yake ingekuwa hamna machaguzi kabisa, ingekuwa hamna free will.
Okay.
Kwa hiyo Mungu amempa nafasi watu wamchague yeye na yeye pia anachagua watu. Sasa hiyo ni fact ya free will, maana vinginevyo kutakuwa hakuna, kutakuwa ni shurti. Sasa ujue ukimnyima mtu haki ya kuchagua au na Mungu angejiondolea haki ya kuchagua, maana yake na sisi tusingekuwa nayo. Kwa nini Mungu akupe uwezo wewe ambao yeye hana? Juu unanielewa hapo? Haiwezekani. Kwa hiyo maana tumesha establish kwamba machaguo yapo na ni kitu kitakatifu, Mungu anacho na sisi tunacho. Mungu alichagua. Alichagua watu gani sasa? Ndo kwenye pointi yangu mimi. Alichagua babu zetu sisi ambao ndo makabila yetu yote unayoona leo yanaitwa Wabantu au makabila ya Sub-Sahara. Kwa hiyo hiyo ndo mimi ndo kitu ambacho watu walifanya wanipokee, ni kwamba kwa mara ya kwanza wanasikia kumbe mimi Mchaga Mungu ndo kanichagua dhidi ya watu wote duniani, mimi ndio Mlawi. Mimi Msukuma Mungu ndo kanichagua, kumbe mimi ndo mtoto wa Rubeni. Mimi Mkuria Mungu ndo kanichagua, kumbe mimi ni Msimioni. Mimi Mnyakyusa, Mkinga, Msafwa, Mungu kanichagua, kumbe mimi ni Myahudi. Mimi Mnyaturu, Mngoni, Mfipa, nimechaguliwa, kumbe mimi ndo mtoto wa Naftali. Mimi Mhaya, Muha, nimechaguliwa maana Gadi. Mimi nani Msambaa, sijui Mpare, nimechaguliwa kwa sababu mimi ni mtoto wa Asheri. Yaani mimi Mnyiramba, Mjaluo, Mjita, Mzanaki, nimechaguliwa maana mimi mtoto wa Yusufu. Mimi Makonde, Makua. Watu walikuwa wasikii hivyo vitu, walikuwa miaka yote wanaambiwa kwamba taifa teule ni wale wakina Netanyahu. Kwa hiyo tofauti wangu mimi ambao mimi niseme nimezaliwa kwa kazi hiyo na niletwa kwa kazi hiyo, kwa sababu kila mmoja ana sababu yake, ni kwamba nimetumika kuwarudia ndugu zangu kwamba nyie ndo wale wana Israeli, watu wa Mungu waliochaguliwa. Kwamba kama mlisikia Mungu alimchaguaga Abrahamu, Isaka na Yakobo, huyo Yakobo akazaa watoto 12. Wale watoto 12 ni babu zenu nyie kwa mbegu ile ya uzao, achana na ile kiimani. Kwa hiyo sasa hicho ndo kitu ambacho ni kaka yangu, hata kama tukifuta imada kwamba mimi sipo, haifuti hiyo concept, kwa sababu mpaka leo kuna watu wanaitwa kina Netanyahu wanajiita Wayahudi na wanaishi kwenye ile ardhi, wanasema wamechaguliwa. Kwa hiyo mimi ninachokuja kusema ni kwamba sio wao, ni nyie wa Afrika. Kwa hiyo mimi sio niloleta masuala ya uchaguzi kusema kwamba uchaguzi unatakiwa uwepo usiwepo, hapana.
Okay.
Mimi ni mtu ambaye nimefanya research, Na si research tu, nimefunuliwa, lakini siruhusiwi kusema masuala ya ndoto kufunuliwa, maana unaondoka sasa kwenye upande wa research unaingia kwenye masuala ambayo hayawi proven. Sasa Mungu hapendi pia ujinga, hapendi watu wanaopenda kutumia ndoto ndoto ndoto, anapenda watu ambao wanaweza ku make sense. Ndio maana alisema watu wangu wanaangamia kosa maarifa. Sasa maarifa ni nini? Unatumia kitabu hicho hicho ambacho dini au makanisa yote wanayo, unamwambia fungua hapo Kutoka 6:19, akifungua mwenyewe anamkuta Mushi. Hicho ndio kinafanya Wachaga wote waseme da, huyu jamaa anaongea ukweli. Na ndio maana hicho kinafanya wengine ambao hata kama wakifungua wanamuona Merari, wanaona kumbe Wameru tupo. Kwa hiyo ndio maana hata wanaonipinga mimi wananipinga kupitia rasta zangu, wanasema bangi, lakini hamna aliyopinga hoja. Hayupo hata mmoja, na si tu hapa Afrika, hata wakina Netanyahu. Maana bahati mbaya watu wana double standards, makanisa wana double standards. Hawajawahi kuwadai ushahidi wa kina Netanyahu. Imekuwaje nyinyi mnajiita Wanaisraeli, mna uthibitisho gani? Mbona Ayubu 30:30 imesema Wanaisraeli ni weusi? Mbona Maombolezo 4:8 imesema Wanaisraeli ni weusi? Mbona Maombolezo 5:10 imesema Wanaisraeli ni weusi? Mbona Ufunuo 1 mstari wa 14 mpaka 15 wamesema rangi za Yesu ni rangi ya shaba, rangi ya shaba ni kama hii rangi yangu, hizi rangi zetu hizi. Kwa nini sasa nyie hamjatoa ushahidi? Mbona tunamkuta Masai ameandikwa kwenye Nyakati ya kwanza mstari wa 9:12 ambao ni kabila la Waafrika huku? Kwa nini? Hebu tupe ushahidi mmoja tu.
Okay.
Wao hawana. Ndio maana mimi imekuwa ni imepokelewa.
Okay, nimekuelewa. So nataka tu nikupe hii issue moja. Hii nani theory ambayo umetupa, naiita theory kwa sababu mwisho wa siku ni vitu ambavyo ni issue za kihistoria kwamba sisi huenda ndio wana wa Israel. Maana yake ni kwamba inaelezea kwamba haya mambo yalifanyika Mashariki ya Kati and then ndio yakaja Afrika baadaye. Huko Afrika palikuwa tupo kwa namna fulani, kwa kipindi fulani, lakini kuna fakti nyingine.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano fuvu la kale ambalo limepatikana Olduvai Gorge, unafahamu kwamba lile fuvu ni la muda mrefu kuliko stori ya Adamu na Eva.
Nafahamu hiyo story na naomba nijibu hapo hapo.
Maana yake ni kwamba sasa Adamu na Eva ni before, okay, kama umenielewa.
Naomba nijibu kabisa hiyo. Naomba nijibu kabisa hiyo. Nimekuelewa sana. Na hiyo ndio umoja wa upotoshaji ambao ndugu zangu lazima tutofautishe akademikia na intelligentsia. Lazima tofautishe mtu kuwa na intelligence na mtu kuwa na academic. Ndio maana vyombo vyetu vya ujasusi mfano CIA ni intelligence agent, lakini vyombo vya shuleni hivi ni academic agents. Akademikia ni mfumo umetengenezwa kujaza taarifa ambazo zina control akili za watu. Intelligence ni kama machale. Mtu anaweza akakaa akakusoma unavyoongea, unachokisema, alafu akajua una ajenda gani. Maana binadamu akishakuwa mtu mzima anazungumza kitu kwa ajenda. Akiwa anakuambia, anamfuata mdada, anamwambia mtu kitu, lakini kumbe ana ajenda, huyu nataka nimuoe, huyu nataka nipate pesa, hapa nataka nipate kazi. Lazima ujue ajenda before. Sasa Dr. Leakey ambao ni wanahistoria wa mwanzo ambao walitawala, walikuwa wanajua sisi ni Wanaisraeli. Sasa wanatufichaje? Wanatuwekea sisi, ndio ile inaitwa plant evidence. Wanazika ushahidi, wanaupa jina wa muda mrefu ili baadaye tukiamka tuseme hamna, walikuwa manyani pale. Kwa sababu gani ule ushahidi wao una nguvu? Tukirudi kwenye maandiko, maana mimi ni researcher wa Biblia, lazima ujue mimi nasimamia wapi. Mimi nina msimamo. Na anayeweza kunipinga atakiwa apinge tu kwamba yeye haamini Biblia, lakini kama anaamini Biblia hawezi nipinga.
Lakini Biblia kwa asilimia zaidi ya 75 according to Baba Askofu Laurentian Ngonyani alituambia ni historia, ni kitabu cha historia.
Ndiyo. Na mimi ndo naifuata hiyo historia ya Biblia kwamba kwenye historia ya Biblia kaka, nikufunulie hichi kitu kijue hadi leo. Kwenye historia ya Biblia kuna hii sehemu inaitwa Sub-Sahara Africa. Ilikuwa ni nyika, ilikuwa hamna watu kabisa. Sehemu ambayo ilikuwa ina population ya Africa ni ile North Africa ambayo ni Egypt pamoja na Ethiopia pamoja na Libya. Libya kulikopo kuna watu. Huku nyuma ya mto Nile kulikopo hakuna watu, na kuna sababu kwa nini kulikopo hakuna watu. Kwenye historia ya Biblia hizi ardhi ziligawanywa upya baada ya gharika la Nuhu. Yaani kuna watu wa mwanzo mpaka Nuhu.
Hivi ngoja kwanza hapo hapo, sorry kwa kukuingilia.
Ndio. Haina shida.
Ni kweli wewe ni mwanahistoria, unaamini gharika la Nuhu lilikuwa ni mafuriko ya dunia nzima
Naweza akasema ilikuwa ni mafuriko ya sehemu zote kwenye watu, kwa sababu hata ikiwa dunia nzima
mpaka Afrika, mpaka unaamini hadi Afrika yale mafuriko yalikuwepo?
Ninachokiamini mimi ni mafuriko ambayo yaliua watu wote, kwa sababu ujue watu pia kujaza dunia nzima ni swala la muda mrefu. Kwa hiyo haya mafuriko yalijaa sehemu ambayo kuna watu wote. Sasa kwa walioishi kwa wanaishi kwa kipindi kile. Kwa hiyo mfano ni kama sasa hivi Arusha.
Yani, okay, nataka tupate context, muktadha wa hiyo sehemu.
Ndio.
Unahisi ni kitu ambacho watu wa zamani ambao hawakuwa na vifaa vyovyote wangeweza kujua kwamba, kwa sababu naamini mtu kama wako kijijini wakiona kijiji kizima kimefunikwa wanahisi dunia imefunikwa, but unahisi kuna uwezekano wa maji yakafunika dunia nzima, Afrika nzima ikafunikwa, yani mabara yote yakafunikwa?
Inawezekana kwa sababu moja. Inawezekana sababu moja. Ni ngumu kupoteza maji yote, ni rahisi zaidi maji yote kufunika ardhi, kwa sababu maji ni mengi kuliko ardhi. Ukipiga research, chini ya ardhi yetu kuna maji. Kwa hiyo chemchemi zikiwa zinatoka ni rahisi kujaza, na juu pia ikiwa inanyesha mvua ni rahisi maji kufunika ardhi.
Yeah.
Ni ngumu ardhi kuondoa maji. Kwa hiyo kwa sababu ya hiyo tu, mvua inaonyesha kwa muda mrefu katika sehemu ambao watu wanaishi kipindi kile ni wachache. Kumbuka wale watu kwa ni wachache, sio wengi kama sasa hivi kwamba tumetapakaa dunia nzima. Watu walianza kutapakaa dunia nzima baada ya gharika, ndo ile walivyojenga mnara wa Babeli, ndo wakaambiwa wasambae. Kipindi kile walikuwa wanajazana sehemu kama Arusha. Sasa nikuulize swali moja, Arusha nzima inashindwa kujaa maji?
Ndo nakuuliza, kwenye common sense, tukitumia common sense, maanake baada ya gharika kupita kule kwa wale jamaa walipoanza kusambaa duniani, walikuwa wanaamini kwamba labda Afrika hamna watu, lakini it doesn't mean kwamba kulikuwa hamna watu, kwa sababu okay, umesema kuna conspiracy umeiraise hapo kwamba maana yake kwanza umenishangaza kwamba wewe ni mwanahistoria ambaye hauamini wana theology wenzako, I mean wana geology wenzako, kwa sababu Dr. Leakey ni watu wa geology na wana vifaa vya kisayansi. Carbon 14 inapima kwamba jamani, huu mfupa kuna carbon fulani ambazo waga zinaondoka kila baada ya miaka kadhaa. Kwa hiyo kwa sababu kimebaki kiwango hiki cha carbon, inawezekana huu mfupa ni wa miaka hii hadi hii. Sasa akasema miaka kadhaa, lakini story ya Adam na Eva ni miaka ya juzi kati zaidi, ambayo nyinyi ndo wewe ndo unaiamini. Kwa hiyo wewe pia unaamini binadamu alianza na Adam na Eva?
Yeah, naamini binadamu walianza na Adam na Eva. Hakukuwa na wao binadamu nyuma ya Adam na Eva. Hizo ni propaganda na stori za watu ambao wanataka kutengeneza, kwa sababu hawa watu lazima wajue kitu kimoja. The ancient literature ni Biblia. Hakuna kitabu kiliandikwa nyuma ya Biblia, yaani hata vitabu vya nyuma vingi havikuvuka kipindi hicho. Yaani tuseme Biblia ilikuwa edited, lakini vitabu vile original vya Musa nini ndo the ancient, ndo vya vitabu vya muda mrefu. Na ukiachana hivyo, mambo yaenda kwa ushahidi ndugu yangu. Biblia hiyo hiyo imeshuhudiwa na watu zaidi ya milioni 2 kwa upande wa Kristu, na pia Waislamu wanakishuhudia, maana wanasema fuateni watu wenye kitabu kabla yenu. Kwa hiyo chukua na jamii nzima ya Waarabu. Kwa hiyo hawa watu wengine waliobaki ni minority. Hao minority sasa wanaweza kuwa sasa ndo wanataka sasa hivi waonekane wana akili, lakini siku zote tunaenda kwenye dunia ambayo tunaamini kabisa kwamba tuna watu zaidi ya milioni 5, bilioni 5 wanakubali kwenye Biblia. Wanachobishana ni kwamba imebadilishwa maneno haya, imepingwa maneno haya. Hizo stori za Dr. Leakey ndugu yangu ni literature ya mtu mmoja, Dr. Leakey mwenyewe, na ni wanahistoria wa kipindi cha sisi tukua wakoloni. Alafu hivyo hivyo ni kwamba ndugu yangu, acha nifungue kitu kimoja. Mimi ikitokea mafuriko, TV yangu inaweza ikapelekwa na maji mpaka nyumbani kwako. Haimaanishi kwamba mimi pale ni kwako. Kwa hiyo kukuta mfupa pale Arusha haimaanishi ule mfupa watu walikuwa wanaishi huko kabla. Hapana. Wanasema hivyo maksudi, na maksudi hii ni moja. Maksudi ni kwamba ukisema tu Afrika kupo kuna watu kabla, unafunga unabii wa Nabii Ezra aliyokuja kufunua mwishoni kwamba Wanaisraeli walikimbilia Afrika. Walikimbilia sehemu ambapo binadamu hakuwahi kuishi kabla. Na kwa nini binadamu alikuwa hajawahi kuishi kabla Afrika? Sababu iko hivi. Niruhusu nitoe point kwanza kabla hujaniingilia ndugu yangu.
Okay.
Alivyoshuka Nuhu kwenye gharika, alishuka na watoto wake watatu, Shem, Ham na Yafeti. Sasa Ham alilaaniwa kwa sababu alimchungulia babake. Sasa Waafrika wanapenda kubaki na ile Ham au ile tena anafanyaje? Anakulazimisheni nyie mjue kwamba ile Northern Africa pale ambapo ni Misri na Ethiopia na kule Libya na Algeria na Morocco kunaingiliana huku chini ya jangwa la Sahara.
Wanakulazimisha ili lengo lao ni moja, wawaite nyinyi ni watoto wa Hamu. Nadhani wote mshasikiaga nyinyi ni watoto wa Hamu. Sasa sisi au mimi ninachokuja kuambia ni kwamba fungukeni akili zenu. Hamu alikuwa na watoto wanne. Egypt alipewa kule juu, hakuwahi kupewa huku chini. Ethiopia alipewa kule juu, Ethiopia pembeni ya Egypt, hakuwahi kupewa huku chini. Libya alipewa kule juu, na mwingine anaitwa Kanaani. Kanaani ndo kwenye siri. Kanaani alipopewa ardhi, Kanaani hakutaka kwenda kwenye ardhi yake ambayo ni huku Sub-Sahara Africa, na alipewa ardhi kubwa kwa sababu alijua amepewa ardhi ya mbali na ni kama mashambani, akagoma kushuka huku Sub-Sahara. Kwa hiyo Kanaani akang'ang'ania kaa pale Mashariki ya Kati. Ndio maana baadaye kina Musa wanaenda wanaambiwa nendeni kwenye nchi ya Kanaani mumuue Kanaani, kwa sababu Kanaani aling'ang'ania, aligoma kukuja kukaa huku kwenye ardhi ya huku kwetu huku Sub-Sahara Africa, akaenda kung'ang'ania ile ardhi ya wapi? Ile ardhi ya pale wanapokaa sasa hivi ambayo ni ardhi yetu pia. Sasa kitechnically ni hivi, Kanaani akawa tulivyopewa agizo na Mungu tukamuue tuchukue ile ardhi, automatically ardhi zake zote zikuja kwetu. Maana kibibilia na kimaandiko kwa Mungu, ukiiba kitu unarejesha mara saba. Maana Kanaani alienda kukalia ardhi ambayo ilikuwa sio yake, ilikuwa ni ya kwetu sisi watoto wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Akakalia kimabavu. Kipindi hicho sisi tuko utumwani Misri. Basi tulipotoka Misri tumeenda tumeambiwa na Musa tumuue Kanaani tuchukue ile ardhi. Ardhi ya Kanaani bado ilikuwa imebaki idle, walikuwa wanakaa wanyama tu. Ilikuwa inaitwa nyika. Ndio maana hata babu zetu walivyokuja waliprove, walisema walikuwa wanatangatanga nyikani kuna wanyama tu. Maana wanyama walivyoona hii sehemu iko idle, ndio wanyama wakaja wakakimbilia huku. Lakini binadamu hawakuwahi shuka huku. Kwa sababu gani hawakuwahi kushuka huku? Kulikuwa ni mbali na hiyo point uliyosema hapo mwanzo. Pale Mashariki ya Kati pale ndipo ndo kama center ya Europe, Asia, nini. Kwa hiyo nani aje kukaa huku shambani? Kwa hiyo hii ardhi imekuja kukaliwa baada ya kitabu cha Ezra. Naombeni jamani mkisome hichi kitabu. Hamwezi nielewa nachokisema mimi bila kusoma hicho kitabu ninachoambia kila siku, ambacho ni 2 Second Esdras ambao ni ESDRAS 13:40 mpaka 47.
Yeah. Okay.
40 mpaka 47. Hiyo ndo siri ya First Bantu Migration kaka yangu. Sasa maana yangu ni nini? Point yangu hiyo inafuta kauli ya Dr. Leakey ambao anasema kwamba kuna watu wanaishi huku zamani. Hiyo kauli unaweza kuipenda kwa sababu hujui ajenda. Ajenda ya kauli ni kuambia kwamba nyinyi ni manyani, kwamba wale watu ni watu gani. Wakikuchorea ramani kuonyesha wale watu walikuwa wanaishi huku, wanakuonyesha mtu limekaa hivi, wanaita Zinjanthropus.
By the way, ukimnyoa nyani nywele anafanana na wazungu. Nyani ni mweusi tu na
Exactly kakaangu. Exactly. Yaani hiyo ajenda kaka, lazima sasa hivi sisi ni watu wazima kaka yangu.
Okay.
Lazima tujue mtu mzima akiwa anaongea kitu, anaongea kwa ajenda nyuma yake. Dr. Leakey hawezi kuwa asikwambia kwa nini hawakuja kuambia kuna madini chini hapa? Hawakuambia hapa kuna mafuta, wakuambia hapa kuna fuvu tumelikamata. Kwa nini wasingetumia teknolojia watuambie kuna madini wamesema juzi kati makampuni yao wao watakuja kuyachimba. Kwa nini tunasherekea kuambiwa kuna mfupa na wafuvu waligunduliwa kwetu? Kwa nini hiyo carbon 14 hawakuitumia kupima madini yetu na mafuta yetu? Hiyo ni propaganda kaka yangu. Hiyo ni propaganda kaka yangu. Ajenda ni hii kaka yangu. Ukikubali tu hiyo propaganda ya Dr. Leakey, wewe unakubali wewe ni nyani. Ukikubali propaganda hiyo hiyo na ukasahau kwamba kuna ardhi ya Kanaani ambayo alikataa kwenda, ambao baadaye walikuja kupewa na Israeli, walikimbilia huku, sawa sawa na Zefania 3:10. Ndugu yangu, mimi natamani siku nyingine tulikuwa tunafanya hivi vipindi, hata siku moja ukiniweza kunalika kuja studio, mimi nitakuja na presentation hadi ya Biblia vifungu, kwa sababu nashindwa kwenye live hivi kuonyesha. Lakini ukisoma hata Zefania 3:10 imeandika wazi, toka nyuma ya mito ya Kush watu wangu wale waliotawanyika. Tulitawanyika lini kaka? Tulitawanyika huku mwaka 722 BC, wakati ufalme wa Solomoni umeshagawanyika. Ufalme wa Israeli tena sio ufalme mmoja. Kwa hiyo ndo tukagawanyika tukaja huku chini nyuma ya mito ya Kush kaka yangu. Nyuma ya hapo kulikopo watu hawaishi huku, kulikopo ni wanyama tu. Ndio maana babu zetu walipokuja wengine walikuwa wanaitwa Tanganyika, maana kulikuwa Tangatanga nyikani. Light kama kukopo kuna watu kama Dr. Leakey anavyosema, wangekuwa wangekutana na watu wengine kwa wanapigana nao huku. Kwa hiyo mimi point yangu nataka kuestablish hapo ni kwamba Dr. Leakey ni ajenda ya wazungu na kuna ajenda nyingine ya Wakatoliki na makanisa Ambao ajenda moja ni kuwaita nyie manyani, ajenda ya pili ni kuwaita nyie watoto wa Hamu. Ajenda mimi nilionayo ya tatu ni kuwaonyesha kupitia maandiko haya haya, Biblia hizo hizo. Someni Zefania 3:10. Someni kitabu hiko kinaitwa Second, yeah, endelea kakaangu.
Okay. Yeah, Brother Kidau, na napenda jinsi ambavyo unaweza kujenga hoja na ku make sense ya vitu vingi ambavyo tumekuwa tunaambiwa na kuvisikia. Lakini nikiangalia wewe, najua ni mtafiti, unaweza ukaelewa at least kwa mtu ambaye yuko kwenye I mean, kwenye perspective nyingine kutoka kwenye, anaiangalia jambo kutoka nje ya Biblia. Huoni kama wewe una quote kitabu chako tu Biblia, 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 na ukiangalia nimekuambia issue ya kwamba maandishi sio kitu cha muda mrefu. Yaani maandishi ni teknolojia ilichelewa sana kwenye, na ilianza kama ilikuwa ni luxury ya watu wachache.
Ndio.
Yaani kuweza kuaccess maandishi ilikuwa ni luxury ya watu wachache mpaka juzi kati tu hapa hizi empire ndo zimeanza na nini na nini. So nyuma huko maisha yamesha kuwepo muda mrefu, watu wakiwa hawaishi, wanaishi bila maandishi, binadamu ameexist. Sasa kuna hiyo issue ya kwamba watu wengi huwa wanakoti Biblia na ukiwauliza kuhusiana na watu wakina Dr. Leakey unawatupia na wenyewe hivyo hivyo Dr. Leakey naye anakutupia hivyo hivyo madongo kwamba hao watu wa Bible wamechukulia mavitabu yao, wanasema sijui mapande imeshuka. Bible tu unahisi inatosha kuhalalisha mambo mengi yanayoendelea kiasi hiki, kwa sababu kuna uhalisia. Tunawezaje kupambana na hao watu Afrika tulipo? Kweli kuna miujiza itatokea tu kwamba baada ya nani kuanguka Marekani ni sisi? Huoni kama ni karibu sana? Kwa mfano ile kauli yako.
Kaka yangu, ndio maana nasema unabii unapimwa ikishatokea. Ujue sisi hatuwezi tumia, kuna kitu kinaitwa clarity, ni nguvu. Inaitwa kuwa na clarity. Yaani mfano kuwa na uhakika wa jambo. Mimi sio kwamba sijasoma hivi vitabu vingine. Mimi ni na masters degree Judaism. Na ni mtafiti mzuri sana, ndio maana naingia kwenye utafiti na vitabu vyote hivyo nimevisoma na naelewa theory zao. Lakini lazima tujue, mimi nachowafungulia watu ni kujua kwamba kuna kitu kinaitwa agenda. Mnatakiwa pia tujue kitu kinaitwa agenda ni nini. Kaka yangu, Waafrika wengi sasa hivi adui yao mkubwa ni walivyotafsiriwa Biblia, sio vitabu vya Dr. Leakey. Wanapeleka sadaka zao kila Jumapili makanisani, sio kwa sababu ya kitabu cha Dr. Leakey. Wanaenda kila siku, wanaweza hata wakauana kwa sababu ya dini, sio kwa sababu ya Dr. Leakey. Unatakiwa usibeze au uelewe Biblia ni kitu ambacho kina nguvu kuliko vitabu ya maprofesa yote hayo. Na ndio maana tunapokuja kwa ajili ya clarity, tunatakiwa tumalizane kwanza na Biblia kabla tujaenda kwenye vitabu vingine hivyo. Na kwa nini nasema hivyo? Wewe mwenyewe ndugu yangu, najua hata kama utasema ni mwanahistoria, ndani yako una imani ambao toka kuwa mdogo ulikuwa unapelekwa ni kanisani au msikitini.
Yeah.
Umefundishwa na unapeleka hela zako, na sababu watu kupata mshahara unapeleka hadi fungu la kumi lako huko. Hakuna kitabu kingine kuna kudai fungu la kumi. Huwezi soma eti Dr. Leakey akakudai fungu la kumi. Ndio maana mimi nakwepa kwanza kudili na hivyo vitabu vingine na dili na hiki chenye nguvu. Kwa sababu gani? Najua nikiongea Dr. Leakey kuna kingine cha kina vimeandikwa vingi vitabu havija, yani kila mmoja anaweza kuandika kitabu na havitakuja kuisha. Tunaanza na hiki ambacho kina
Kuna jamaa anaitwa Deus. Okay, samani nimekukatiza. Kuna jamaa anaitwa Deus, naona wakati unaendelea kuongea anaomba sana hapa. Deus, naomba, nilikuwa nimeona request yako hapa, nitakuunganisha ukiweza ku request tena. Ehe, endelea wakati namsubiri Deus, nitamuunganisha muda wote.
Yes. Sasa point yangu ni moja kaka yangu. Mimi huu mwendelezo ni kwamba watu kwa nini wamelipokea hili jambo? Kwa nini watu milioni 1 wamesikiliza ndani ya mwezi mmoja, chini ya mwezi mmoja? Lazima kaka tujue hawa wa Tanzania, haya makabila ya Tanzania yamefanyiwa dhulma ndani ya nafsi yao na akilini kwao. Kwa hiyo hata kama kuna magonjwa mengi, mgonjwa akija hospitalini kwako anakuambia anaumwa kichwa, usianze kufanya vipimo vingi. Eti kuna ujua kuna magonjwa ya koo, kuna magonjwa nini? Hebu tutibu ile swala la kichwa. Kuna ukweli watu wanataka kujua hawa Wanaisraeli wakina nani na haya makabila kweli ni Walawi WACHAGGA au ni wale wakina Netanyahu? Kweli Rubeni ni WASUKUMA au Rubeni amepotea? Maana makanisa anasema sasa hivi Rubeni hayupo. Kwa hiyo hili jambo kwangu mimi ni very specific, kwa sababu tukilifanya liwe very wide tutaongea kweli kama kina Chionda na wengi tu wanasemaga black people kuwa Mwafrika. Mimi siko sawa na wale watu. Yani mimi siko sawa na wale watu. Kwa sababu gani? Mimi naenda kutibu swala very specific kaka, na lina timeline, na ndio maana nilivyokuambia hili jambo mimi mnaweza kuni hold accountable.
Kama nakosea mimi nikuwe hold accountable. Mimi siongei tu kama research ili mradi. Mimi naenda kuuliza hili swali very specific. Hizi sadaka zinazopelekwa kila siku makanisani na kwenye misikiti inayofundisha watu tuwasikilize manabii wengine, je, kwa nini hawajasema hao manabii ni babu zenu? Kuna ugumu gani padri wako wakati anakuambia kwamba leta sadaka, lakini ujue huyu Musa huyu alikuwa ni babu yako, alikuwa ni Mchaga? Kulikuwa kuna ugumu gani wa kusema hicho kitu kwamba huyu Rubeni huyu mtoto wa kwanza Yakobo alikuwa ni Msukuma, huyu Asheri alikuwa ni Mpare? Yaani mimi ishu yangu inauma hapo tu kaka yangu, naomba unielewe. Research za kihistoria ziko nyingi, zimeshinda hata kuwapa wanahistoria ajira. Mwanahistoria sasa hivi anaajiriwa wapi? Anaajiriwa wapi? Kwa hiyo ndio maana mimi
Kuna kipindi mlikuwa mna nguvu kubwa sana wanahistoria. Okay, Deus, naona umeungana na sisi hapo kwa dakika chache kabla hatujamwachia Blaza aendelee. Umeipenda hii mada? Uko wapi kwanza?
Sana sana. I say Grace, kwanza nashukuru sana sana. Nilikuwa na hamu sana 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 huyu ndugu yangu hapa kwa tangu katika ile session ambayo iliyopita, kwa sababu kuna maswali mengi sana aliweza kuniibulia katika mindset yangu. Mimi kwa sasa hapa nipo Zanzibar, nipo nyuma yangu hapa kuna hoteli na ya Neptune. Sipo ndani ya hoteli ila mishemishe zangu ni sehemu ya Ibishi, nategemea utalii. Sasa kwa haraka zaidi bila kupoteza muda, ndugu Kiula, nilikuwa nataka nikuulize kwa ile session ya kwanza, kama ulivyoweza kutuelezea kwamba sisi ni uzao wa Yakobo kwa wale watoto 12.
Okay, karibu sana.
Ehe. Sasa baada ya hapo miaka ilivyozidi kwenda tukaweza kuspread kutoka Mashariki ya Kati kama ulivyosema mpaka huku Afrika. Sasa swali langu linakuja hivi, kwa maana hiyo tukiwa kama sisi uzao wa watoto wa Yakobo wale watoto 12, muona, na tukaja huku Afrika. Sasa je, ina maana tangu awali tulikuwa tunamwabudu yule Mungu wa Isaka na Yakobo kama ambavyo tunavyofahamu katika imani zetu? Sasa je, kipi kilianza katika hichi? Ipi ambayo ni sahihi kama tunavyoamini sisi ambao tunaozani kwamba wazungu ndio walituletea dini tukaweza kuadapt kutoka kwao na vitu kama hivyo, umeona eh?
Wow.
Sasa kipi ni sahihi kati ya hivyo? Ni hivi tunavyofahamu kwamba wazungu walituletea dini au tulitoka na dini tangu huko awali? Hilo ndio swali langu ambalo nilikuwa nataka nikuulize kwa hapo, kwa sababu uliniuliza jambo hilo kwa uzito sana. Kwa hiyo kama tunavyofahamu sisi tumeletewa hizi dini, je, dini tulizoka nazo au tumeletewa? Karibu sana Kiula.
Bonge moja la swali. Bonge moja la swali Deus.
Nimekuelewa, swali lako ni zuri. Swali lako zuri sana kaka yangu Deus, na jibu lake ni rahisi.
Ndio,
Sisi tulikuwa hatuiti dini, inaitwa utamaduni.
ndio.
Sisi ibada yetu ni utamaduni. Wazungu walibadilisha utamaduni wetu wakaurepackage wakaita dini. Ni tabia hiyo hiyo anayo mpaka leo. Maji yapo siku zote, lakini kuna sasa hivi watu wanakuletea maji, wanakuuzia maji kwenye kibobo wamekipackage. Sasa utasema wewe kwamba yule sasa hivi aliyoleta maji kwenye kopo amekuletea maji au maji yalikuwepo? Iko hivi, dini tulikopo ni utamaduni wetu. Tulikuwa tunafanya tohara, babu zetu walikuwa wanafanya tohara, lakini ukisoma kwenye maandiko ya dini kuna watu wengine kwambia tohara ni dini. Sisi kwetu ni utamaduni. Babu zetu walikuwa wanafanya kitu kinaitwa matambiko. Wao wanaita matambiko, labda wanadhani kwamba ile kutoa kafara ya mnyama ile. Ukisoma kwenye Biblia kuna watu wengine hata Waislamu wana sikukuu za kuchinja. Kwao ni dini, kwetu ni tamaduni. Kwa kifupi, ibada zote ni tamaduni zetu, lakini wao brand. Sasa kuna kitu kinaitwa branding. Dunia hii mpya ni ya branding. Sasa nikikuletea sasa maji nimeweka kwenye kopo, nikaibrand, nikaweka lebo yangu, hiyo wanaweza kuwa wameleta wao, lakini hawajaleta ile utamaduni ndani ya nafsi zetu sisi. Sisi tuna tamaduni unaitwa utu. Jina letu lenyewe linaitwa utu. Jiulize kaka yangu, dini zote zinaishia wapi kama sio kuwa na utu? Ukimwambia mtu kwamba usizini, usiseme uongo, usiue mtu, sikumwambia tu kuwa na utu. Sasa sisi tunaitwa Wabantu. Yaani achana kwamba unasema ni jina letu kabisa, watu wenye utu. Utasemaje mtu katuletea hicho kitu? Nimeshajibu swali lako kakaangu.
Naam, samahani kidogo kwa hapo.
Karibu Deus.
Samahani kidogo kwa hapo. Mimi nimekufahamu ila bado huja specify zaidi. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hizi dini kwamba zilivyokuja zimekuja sasa zikiwa modern, Kwamba zimeweza kubadilishwa baadhi ya vitu na vitu, kwa sababu kama awali, kama sisi tunavyoamini tukiwa hapa Afrika, tulikuwa tunaishi kwa kuabudu mizimu, matambiko na vitu vingine, lakini kwa wao sasa Western culture ilivyokuja kwamba tukawa tunaambiwa kama hivyo vitu ni kama prohibited, muona, kwa kutokana na imani ya Kikristo na imani zingine zote kwamba hivyo vitu kwamba havifai, na tukaachishwa hivyo vitu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tumeweza kulisi hizo Western culture. Kwa hiyo sasa nilikuwa nataka kuuliza kwamba je, kwamba unavyomaanisha wewe kwamba tulikuwepo navyo, maana tumekuja tena kufundishwa tena hivyo vitu, lakini awali tumetoka huko huko kwa uzao ya Yakobo. Kwa hiyo tumekuja tena huku tumeletewa vitu vile vile ambavyo tulivyokuwepo navyo. Kwa hivi ambavyo je, tulivyokuwa tunavyovifanya sisi vilikuwa vimetoka wapi? Kama hizo kuabudu mizimu, kutambika na vitu vingine kama la
Yeah. Sasa hata nikusaidie hapo, nimependa swali lako tena. Swali zuri sana, naomba nilijibu hapo hapo. Neno mizimu ni nini?
eh.
Mfano Mungu alijiita Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Akati anajiita Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, muda huo anaongea na Musa. Akati anaongea na Musa, Musa ni kitukua mbali sana, manake Ibrahimu, Isaka na Yakobo alikuwa ashakufa. Manake Mungu alisema ni Mungu wa mizimu. Iko hivi, kuna amri kwenye maandiko imeandikwa, mheshimu babako na mamako. Unamheshimu akiwa hai tu, akifa unaacha kumheshimu. Maana yake akifa ukienda kwenye kaburi lake ukaanza kulia, ukamwambia baba, babu yangu nikumbuke, maana yake imekuwa dhambi. Haya, swali lingine kwa hao walioleta dini yao. Hizo wanaitwa watakatifu, wanasema kuna mtakatifu Agostino, mtakatifu nini, wako haya hawajafa. Kama wamekufa, wanavyoenda makanisani kila siku wanasema mtakatifu Agostino, sijui mama Bikira Maria nini. Hao watu si wamekufa, maana yake hao ni mizimu. Maana yake ni hivi ndugu zangu, tufute neno mizimu. Ni Torati inayosema mheshimu baba yako na mama yako. Heshima ile haifi akifa. Heshima ile inaendelea, baba yako na mama yako lazima mheshimu, aidha yuko hai au wamekufa. Kwa hiyo baba yako na mama yako akifa, eti sasa kwenda kwenye kaburi lake ni mzimu. Amegeuka kuwa shetani. Ndio kitu gani hicho? Kwa kifupi ni hivi. Mungu, Yakobo, Ibrahimu, Isaka ni babu zetu sisi wa uzao wa mbegu kabisa. Achana masuala ya kiimani yale. Eti Israeli ya kiimani achana nayo. Wazungu walichokifanya ni kwamba wakitambua kwamba wao hawana damu ile, unafanyaje sasa kupata damu ile au kupata kopi ile? Wakageuza dini kiwe kitu sio cha uzao. Wakafanya sasa dini iwe ni kitu cha kiimani ili mtu yote aingie na kutoka anavyotaka. Kwa sababu wewe sasa hivi huwezi taka kuwa Mchaga uwe Mchaga, lazima uzaliwe na Wachaga. Dini ndio iko, tamaduni ndio iko hivyo. Huwezi sasa hivi eti ukaokoka ukawa Mwisraeli, eti ukaokoka ukawa Muislamu. Kama sasa hivi tunaokoka unakuwa Mkristo, sijui unakuwa Muislamu. Dini kaka, kama hujazaliwa na uzao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kama ilivyo Waarabu na Wazungu, wale ni milele, hawezi ingia kwenye congregation ya Mungu. Sio watu wa Mungu wale. Watu wa Mungu ni nyie kiuzao. Sasa wao walikuja kuleta dini ili nini? Walete mlango wa imani ambao unaweza kuingia kwenye nyumba ya mtu bila kuwa kabila hilo. Yaani kwamba mimi leo niende Uchagani niseme, mfano mimi ni Mnyiramba, eti niseme Uchaga sasa hivi sio kabila, Uchaga sasa hivi ni imani. Nimeokoka sasa hivi nimekuwa Mchaga. Kwa sababu nimeokoka nimekuwa Mchaga, naenda Uchagani, napewa ardhi na miliki, naweza kuwa hata papa wa Wachaga. Huo ni ujinga ambao haupo, haujawahi kuwepo. Dini ni kitu cha damu, ni utamaduni, ni makabila. Wale ni babu zetu na si mizimu. Ukimwita baba yako akifa tu ukamwita mzimu, umemkosea na umemvua nguo. Yaani alipokuwa hai umemheshimu, amekulea, amekufa kageuka kuwa pepo, kawa shetani. Alafu watu wakwambia Bikira Maria, Bikira Maria yuko hai. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mnielewe kitu kimoja. Hili swala la makabila ni swala letu kwanza. Mimi nalisimama, nimeweka hata roho yangu rehani. Mimi siongee kitu kama tu off kama watu wengine, hapana. Mimi naongea kitu ambacho aidha mimi kama nakosea Mungu aniadhibu, lakini kama makanisa yanawakosea nyie, Mungu awaadhibu. Siko katikati, mimi siko katikati kwa sababu unafiki unaanziaga hapo. Unafiki unaanzia wapi? Kuleta ajenda nyingi kwenye kitu ambacho kimoja kinaumiza watu. Ndio maana mimi point yangu ni moja. Hii ni tamaduni zetu na hao ni mababu zetu. Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni babu zetu. Wale watoto wake 12 ni mababu zetu na wamezaa makabila yetu. Mfano, Rubeni mtoto wa kwanza Yakobo ndo kazaa Wasukuma. Simoni mtoto wa pili wa Yakobo ndo kazaa Wakuria, Wakisii na Wasonjo. Lawi mtoto wa tatu wa Yakobo kazaa Wamasai, Wachaga, Wameru, Wagogo, Wahehe, Wapogoro, Wasangu, Wamang'ati.
Hivyo sasa nisije nikaenda mbali.
Deus anafurahi akisikia hivyo.
Mtoto wa nne Yuda amezaa Wanyakyusa, Wakinga, Wasafwa, Wanyiha, Wawanji, Wandali, Waluya. Dani kazaa wa Sudani, Naftali kazaa Wangoni, Wafipa, Wanyamwanga, Wanyaturu, Warangi, Wairaki, Gadi. Gadi amezaa Wahaya, Waha, Wahutu, Waangaza, Washubi, Wabaganda. Asheri kazaa Wapare, Wasambaa, Wabondei, Wagweno, Wakamba, Wasagara. Isakari mtoto wa tisa amezaa Wanyamwezi, Wayao, Wafulani. Zabuloni kazaa Wazaramu, Washirazi, Wazigua, Wadigo, Wazanzibari. Yusufu yule aliouza utumwani amezaa Efraim kupitia mtoto wake wa kwanza Efraim kazaa Wanyiramba, Wazanaki, Wajita, Wajaluo, Watutsi, Wanyankole, Wanyambo. Kupitia mtoto wake wa pili anaitwa Manase kazaa wa Makonde, wa Makua, wa Mwera, wa Ndengereko, wa Kwere, wa Luguru. Mtoto wake wa mwisho Yakobo anaitwa Benjamin ndo kazaa wa Bena hawa, Wakalenjin, wa Karamajong, wa Ndorobo na wa Benin kule. Kwa hiyo mimi kwa Tanzania nataja makabila, lakini Waafrika wote walioko Sub Sahara na vitabu vipo. Mimi naomba pia kaka akiniruhusu nitaje namba zangu pia, lakini kaka Madini akiniruhusu hapo, ili mtu akitaka kupata vile vitabu mimi nagawa bure.
Yeah, basi
Unaniruhusu kaka nitaje namba?
taja namba mzangu.
Namba zangu ni 0713 674 655. 0713 674 655. Maanangu ni nini? Najua mimi natamani kila siku madini.com tunafanya hizi conva, na mimi always kaka Madini ndo kafanya tumeonekana kwa mara ya kwanza, heshima yake ni exclusive. Lakini mtu anataka vile vitabu unaweza kumfuata yeye kama au uchukue hizo namba zangu. Mimi nagawa hizo vitabu ni bure, vina ushahidi wote. Dr. Leakey uongo wake tumeufichua, uongo wa makanisa yote tumefichua, uongo wa Waarabu wote tumeufichua. Pointi inabaki moja. Wewe kabila lako hilo, kwa nini babu yako alishikilia? Alishikilia kwa sababu ulikopo ni identity, ni kitambulisho, ni nida yako ya kwanza ambayo itakuunga wewe na manabii, mababu zako wa mwanzo wale wakina Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wakina Yohana Mbatizaji, hadi wakina Yesu. Yesu alikuwa na rangi kama nyie. Yesu hakuwa mzungu, hakuwa Mwarabu, hakuwa Mchina. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi point yangu ndio hiyo.
Okay.
Kwa jinsi ninavyoona, kwa jinsi alivyonielezea hapo kwamba wanaonekana hawa jamaa kama alivyosema kwamba wametumia tu key kwamba kujiattach na sisi na uzao wa Yakobo kwa vile jinsi ilivyomuelewa. Ila sasa cha kushangaza ambacho naona kama hawa jamaa wa Western kama basi watakuwa basi wanajipakulia minyama, na maanisha kwamba kwa kuweza kuwatukuza kama wao si Mtakatifu Francisco, si Papa Benedict, si nani. Kwa hiyo kitu kama hicho. Kwa hiyo naona labda kuteka tu ile tension yetu kama anavyosema labda Joseph Kiula kwamba ili waweze kujiattach na sisi kispiritual zaidi.
Ase Joseph, shukran sana na asante sana kwa kuifuatilia madini.com kutoka Zanzibar.
Asa pia mimi nashukuru sana Grayson Gideon kwa leo nimeweza kupata nafasi hii. Nafurahi sana Kiula, nadhani namba zako nimeweza kusave. Kwa mengine zaidi nitaweza kukutafuta mimi mwenyewe ili tuweze kufahamishana taarifa na maarifa.
Wow,
Nashukuru sana.
Asante sana kakaangu.
one love.
Nashukuru sana kakaangu.
Asante sana.
Yes. So wakati Deus akiwa anaondoka, tuendelee na brother Kiula. So umeona jinsi ambavyo watu wanaelewa hizi topics, eh? Ni vitu ambavyo watu walikuwa wanatamani kinoma noma kuweza kuelewa nini kinaendelea. So turudi kwenye uhalisia sasa wa dunia ambayo tunaishi sasa hivi. Unahisi ulitupa nini? Ulikadiria, ilikuwa ni makadirio, ni unabii, tunauhitaji ni unabii kwamba 2000 na by 2000 na ngapi jamaa watakuwa kwisha habari yao, ni sisi tunaanza kudamshi.
Unabii 2033.
Okay.
Yani kwa hivi 2026 mpaka 2033 ni miaka 7 ya mabadiliko makubwa ulimwenguni kote. Maana yake ni miaka ambayo itakuwa kwanza inahusiana paka na nuclear war. Ni miaka migumu sana ndugu zangu. Hiyo miaka 7 kulingana na maandiko. Hiyo miaka italeta vita za dunia pamoja na nuclear war ambayo itapelekea Marekani itapigwa nuclear na hawa kina Netanyahu watapigwa nuclear. Baada ya hapo sasa, wale wote waliokuwa wanategemea kina Netanyahu ndio Wanaisraeli watabaki macho wazi, watalazimika watu waamini kumbe sisi wa Afrika ndio Wanaisraeli, kwa sababu wanakosa sasa cha kufanyaje? Wanakosa wale watu waliodhani Wanaisraeli wameshaangamizwa. Sasa kama walikuwa wanategemea Wanaisraeli wameangamizwa, watalazimika sasa kutusikiliza vizuri. Sasa hivyo wanatusikiliza kwa jicho nusu nusu.
Licha ya kwamba tunawaambia wale hawajawapa ushahidi hata mmoja, wameenda pale kwenye ile nchi mwaka 1948 wamechukua kimabavu, hawana ushahidi wowote, wameenda na risasi na mabomu wameichukua. Lakini masuala ya Mungu, ile ardhi ni ya kwetu sisi, kwa hiyo lazima wale waangamizwe, na hiyo vita nyuklia inaenda kuangamiza. Maximum ni mwaka 2033. Baada ya mwaka 2033, naam, baada ya 2033 mpaka 2040 Waafrika wataungana wote.
Kwa nini? Oh yeah. Yeah, endelea.
Sasa kwa kuondoa hii mipaka ya kikoloni, wataungana kama wana Israeli wa kwenye maandiko. Watajijua kupitia haya makabila 12, watoto 12 wa Yakobo. Kwa hiyo wataungana tena kama sisi ndo watoto wa manabii, watoto wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wote, sio tu Afrika walioko Sub-Sahara, pamoja na ndugu zao wa Marekani waliopelekwa utumwa.
Okay. Kiula, hapo hapo.
Itakuwa ni taifa kubwa. Ndiyo kakaangu.
Sorry. Sorry, naomba nikuingilie hapo hapo ili tuelewe vizuri eh. Unaposema kwamba tutaungana kirahisi, napiga hesabu tu watoto ambao mmezaliwa na baba ambao hamkuzaliwa sehemu moja, lakini mnajua sisi ni ndugu. Unajua kuja kuungana tu ni kitu kigumu sana. Angalia tu kwenye level ya familia. Unavyosema kwamba ghafla tu baada ya hili tukio Afrika itaungana, unahisi ni kitu kirahisi au unazungumzia miujiza, tukio la kimiujiza?
Yeah, ndo nazungumzia uhalisia utakao kuwepo. Na utakuwepo kwa sababu gani? Watalazimika. Ujue watu wakasoma Ezekieli 37 ndio inaelezea hicho kitu. Ezekieli 37. Huo muunganiko ambao lazima utokee utashangaza dunia nzima. Kwa sababu
Kwa itakuwa ni tukio la kimiujiza au ni reality kwamba itakuwa ni process za kibinadamu, itaanza kuungana Kenya na Uganda na Tanzania, itaanza nini which tunapigana sasa hivi how itatokeaje? Itatokea ghafla kiasi hicho?
Yaani kaka, kwanza ninavyokuambia sasa hivi ishaanza kutokea, kwa sababu hawa watoto wanakusikiliza, hawa watu wote hawa washajijua wao ni watoto wa manabii, wanachunguza maandiko sasa hivi tunavyoongea. Ikishaingia kwenye mioyo yao, wakashika ile kitu kwamba bana, mimi Mchaga ni Mlawi, Msukuma mimi ni Rubeni, wakaishika vizuri wote, na ile chat tumeandalia wote, wataungana tu kaka, kwa sababu hawana option.
Okay.
Ujue yani kwa hiyo huo mchakato ni wa kibinadamu na waki tuseme utatokea kihalisia. Kwa sababu gani? Kila kitu lazima kitokee katika michakato ya kibinadamu. Hata Musa alikuwa anafanya masuala yanaonekana miujiza, lakini ni michakato ya kibinadamu, na hadi sasa hivi imeshaanza na inaendelea.
Okay.
Ndio maana kaka ujiulizi hivi watu milioni 1 wanafuatilia kitu kama hichi, wameacha kufuatilia umbea kwa nini? Ndani ya mwezi mmoja watu milioni 1 wanafuatilia kitu ambacho mimi sijulikani, mimi sio maarufu by the way, tofauti na watu. Yani watu milioni 1 wamefuata nini ndani ya mwezi mmoja? Wanafuata nini? Ndio huo
Labda ni kitu kinachovutia.
yani hata ukivutia kaka, lazima ujue kwamba kuvutia ni moja ya hisia ambayo inatoka ndani ya nafsi ya mtu. Ndio maana wewe msichana akikuvutia sio yeye tu, na wewe ni type yako. Yaani kuna kitu kiko ndani yako kimekufanya wewe akuvutie. Kwa hiyo sio mimi eti ndo nawavutia, hapana. Kuna vitu viko ndani ya moyo wao. Haya, hawa Wanaisraeli hawa wakisikia ninavyoongea hivi wanakubali hapo hapo. Yaani bila, yani mimi ndio maana naongea kwa confidence.
Okay?
Mimi kama umeniona toni yangu mimi ni ya kijasiri. Mimi siongei kama kubembeleza kama wachungaji wala nini. Na niko bold kwa sababu najua hakuna mtu anaweza kupinga hichi ninachokisema. Mlete, naomba unipe challenge hata na askofu mkubwa Tanzania au Afrika, au kama ndugu yangu unaweza kutukatanisha na mtu yote anaoamini Biblia. Mimi nataka kwanza tu Biblia kwa sababu hii hoja yangu naijenga kupitia Biblia na ndo msingi wangu wa kwanza.
Okay. Sawa.
Hata papa naomba, ndio.
Endelea mwaka prediction. Turudi kwenye prediction, tusisambae sana.
Ndio.
Prediction ilikuwa ulikuwa umefika mwaka 2034.
Sawa sawa.
Tutakuja kuicheza hii clip na utakuwepo.
Sawa. Na ndio maana naisema wazi. Kuanzia mwaka 2033 mpaka mwaka 2040, hii ni miaka ya yani tuseme ili taifa la Waafrika wote wamejua kama ni Waisraeli wote, na mipaka hii unayoiona sasa hivi ambayo inawafunga funga itakuwa haipo, kwa mantiki ya kwamba watu watakuwa wanajua wao ni kitu kimoja, ni ndugu kutoka baba mmoja anaitwa Yakobo. Kwamba hizi kufanana rangi ya nywele na rangi hizi ni kwamba si ni damu moja. Wataungana kama Wachina walivyoungana, Wahindi walivyoungana, Wazungu walivyoungana. Sisi tu ndo tumegawanywa. Yaani wewe kaka, Wahindi wote wameunganishwa. Sisi kwenye taifa hili lote tumegawanywa nchi 54 plus.
Kwa hiyo wataungana, watakuwa kitu kimoja.
Ngoja kwanza Kidau, tuzungumzie hiyo issue kwamba hiyo issue ya rangi ya mwili wetu.
Ndio.
Ili jambo unaloliongea ni jambo ambalo ni very spiritual ninavyolisikia, lakini jinsi ambavyo tunaliaddress kimwili kwamba sisi wa Afrika watu weusi, lakini kuna watu weusi ambao si click nao kama ninavyo click na watu weupe, na siamini sometimes unaweza ukafikiria kwamba hiyo nini, hiyo roho ambayo ni kubwa kuliko sisi kweli itakuwa inaangalia rangi za ngozi zetu, itakuwa ni mchongo au itakuwa inatuangalia sisi as a spiritual beings? Na kama ni hivyo, kwa nini tunagawa kirangi?
Swali zuri sana kaka yangu. Yaani niko hivi, rangi ya nywele, yani aina type ya nywele na rangi ya ngozi maana yake ni moja tu, ni nida yako. Kaka yangu leo wewe hata kama umeclick vipi na mtu, mke wako akizaa mzungu hutoelewa.
True story.
Hata wewe unasema unaelewana wazungu. Ukaamka siku mke wako kazaa mzungu, hutoelewa hata kama una click nao. Ukaamka siku mke wako kazaa Mwarabu, hutoelewa. Ukaamka siku mke wako amezaa Mchina, hutoelewa, kwa sababu hii ni ID. Mungu aliweka hizi rangi, hizi nywele na hizi rangi ni identity. Hizi ni ID kwamba ukienda popote mtu anajua huyu ni nani. Huyu ni mtoto wa Yakobo huyu. Yakobo ndio anafanana hivi. Imeandikwa wapi? Soma maandiko, Yakobo imeandikwa wapi? Ayubu 30:30, Maombolezo 4:8, Maombolezo 5:10. Rangi za nywele zimeandikwa paka kwenye Danieli ngapi? Danieli 7:9. Zimeandikwa kwenye Ufunuo 1:15. Hizi ni identity kwa sababu tumeumbwa na sura kaka. Tulivyoumbwa na sura, hizi sura ni utambulisho. Ndio maana hata kitambulisho chako ni kitambulisho, maana kimewekwa sura yako. Tukikwangua ile sura pale, wewe una kitambulisho. Ndio maana lazima upige passport. Kwa nini upige passport?
Vyeti vya zamani vya sekondari vilikuwa havina picha, watu wakawa na foji.
Ndio maana sasa kwamba mwisho siku kaka yangu Kaini alivyomkoseaga Mungu alimuua Abeli, aliwekwa alama. Ndio aliwekwa mzungu wa kwanza, alipigwa kama albino ule ambao hauondoki. Maana albino wote tunajua ni ndugu zetu na wanaweza kuzaa mtoto kama sisi tu, sio shida. Lakini mzungu hawezi. Kwa hiyo Kaini, ile alama ya mzungu ya mwanzo alipewa Kaini alivyomuua Abeli. Pale pale ndo alipigwa alama ya kumtofautisha.
Kwa hiyo maana yake
Kuanzia pale.
unataka kusema mtu mweupe ndo tatizo, weusi ndo tatizo, kama tunavyoamini vice versa yake.
Sijakusikia swali lako, nasema?
Yaani kwamba sisi tunaamini mtu mweusi anapigana kuwa mweupe. Kwa hiyo unataka kusema kwamba uzungu ile ni tatizo ambalo yani ni laana.
Imeandikwa kabisa kwenye Walawi, ukisoma Walawi kuanzia 11 mpaka Walawi 13 nadhani. Kuna zile laana ambao pamoja na ukoma. Ukoma kwenye Biblia ulikuwa ngozi yako inageuka kwa nyeupe, ndo kama tunasema kama wazungu vile. Yaani au ikopo zamani, ndo maana babu zetu wa zamani walikuwa na mila potofu, walikuwa ukimwona albino wanajua hii ni tatizo. Walikuwa wanajua ni laana kwa sababu ilikopo ni alama ya zile alama za kwenye Biblia za ukoma. Unaona? Sasa haimaanishi kwamba ni nanili, hapana. Mimi naongelea kwenye muktadha wa Biblia. Sasa alama rangi ya mzungu ile ilikuwa ni rangi ya laana kwenye maandiko ya Biblia, ndio ukoma kwenye Biblia. Ilikuwa ni alama ya kwamba hapa kuna tatizo. Ni kama sasa hivi hata ukimzaa mtoto kilema, sio kwamba sio mwanao, lakini unakiri kabisa kwamba huyu hajakamilika. Ndio maana hata sisi kwetu huku kwa heshima zote, hata albino anaitwaga walemavu.
Lakini naelezea sayansi kwamba
Unacheki albino anaitwaga walemavu wa ngozi. Yaani yeye kazaliwa tu mweupe vile, wanaitwa walemavu wa ngozi. Kwa nini unamuita mlemavu wa ngozi? Akati ukienda kwa wazungu wengine wanamuita zungu, wanamuita zungu.
lakini okay, lakini okay, kwanza albinism na wazungu ni tofauti, lakini pia vipi kuhusiana na fakti za kisayansi kwamba ngozi zetu ni kutokana na sehemu tulipoishi, hii melanin imekuwa kubwa na wenzetu kutokana na mazingira yao. Kuna fakti za kisayansi ambazo bila shaka unazijua za kwa nini ngozi zetu ziko hivi. Kwa nini bado unaihusisha kiroho bado?
Yes. Okay, mimi nahusisha kwa sababu ndivyo ambavyo hivyo. Kwanza sijasema mimi albino ni mzungu. Nimesema kwamba kwenye rangi zile mzungu na albino, yani ile mzungu ana ualbino, ana lack of melanin kama alivyo tu albino. Yani ni kitu kile kile, kuna kuzidiana tu. Unaona? Lakini tena uzungu, ualbino wao umeingia hadi kwenye mbegu zao. Yani albino kakamilika kuliko mzungu. Albino anaweza kuzaa mtoto kama wewe kabisa. Mzungu hawezi. Mzungu hawezi.
Kwa hiyo point yako ni kwamba
Kwa sababu gani? Yeye ile imeingia hadi kwenye DNA yake. Ile imeingia kwenye DNA yake. Kwa hiyo ndio maana nasema ni kwa heshima zote kwenye muktadha wa ukoma kwenye Biblia ulikuwa ni nini? Ilikuwa ni rangi ngozi nyeupe. Ndio maana Musa na Miriamu kwenye Biblia alikuwa mweupe kama theluji baada ya kupigwa ile ukoma. Imeandikwa kwenye maandiko. Hiyo Biblia yote unataka watu walete kama hoja, wafute, wasome Biblia zao, imeandikwa hivyo hivyo. Sasa kuhusu rangi, ndugu zetu wa Marekani weusi wamepelekwa kule toka mwaka 1619. Kuna Marekani mweusi hata mmoja kwenye Marekani kule amebadilika kidogo kawa kama wazungu? Wakina Rick Ross unavyowaona wewe sasa hivi. Si umesema ni mazingira nini? Na kuna makaburu wamekuja South Africa muda sana pale kwa Mandela. Wameanza kuwa kama weusi, kama ilikuwapo ni hoja ya sehemu ndio inaleta rangi.
kwa hiyo okay, una make sense, lakini kukosekana kwa ushahidi sio ushahidi kwamba haupo.
Ya, na mimi lengo langu sio kuonyesha kwamba ushahidi haupo. Lengo langu ni kusimamisha hoja yangu kwamba sio issue ya sehemu, ni issue ya uzao. Kaka yangu, mbegu yako ndio inaozaa mtoto anaofanana na wewe, sio mazingira. Sio mazingira. Eti wewe kesho kutwa mke wako akaenda China, akarudi na mtoto Mchina, akakupa explanation kwamba ni kwa sababu nilikuwa kwenye mazingira ya Kichina ndio maana mtoto akazaliwa Mchina. Utamuelewa?
Ladies and gentlemen, ni Mr. Kidau kutoka Sub-Saharan Israelites. Hawa ni watafiti wa historia ambao wamejikita kuangalia historia ya watu weusi na maandiko ambayo yanatumika kwenye vitabu vitakatifu ikiwemo Bible. Na kwa sehemu kubwa mmemsikia anazungumzia Bible kwa sehemu kubwa sana kwamba yeye ushahidi wake ni Bible. Kwa hiyo unaamini kwamba baada ya wao ni sisi. Watu wengi sana walizungumzia ile issue na I hope tutathibitisha hivyo vitu. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo prediction yako ilikuwa inaendelea kwenye 2050 huko, wakati dunia inasema kwamba tutakuwa kwenye AI, wakina Elon Musk ndio itakuwa imemove, yani kuna vitu tofauti.
Sahau hicho kaka, sahau.
Israel itakuwa, kwa sababu by the way Israel ndio inafuata kuwa taifa kubwa. Wewe mwenzetu unaamini Waafrika ndio tutakuwa tunarudi on top.
Kwanza kaka yangu nikwambie kitu kimoja. Sahau kwamba eti dunia ni ya kawaida tena, eti kwamba utaishi 2050 kutakuwa sijui kuna hapana kaka. Kuna utawala wa miaka 1000 ambao lazima uje wa Yesu na wana Israeli hapa duniani. Unajua watu wanasemaga Yesu anarudi anarudi, lakini hawasemagi anarudi lini na kufanya nini. Sasa nimekupa historia kuanzia 2023, nimekuambia 2026 mpaka 2033 itakuwa ni miaka ya vita sana, mabadiliko makubwa sana. Baada ya miaka 2023 mpaka 2040 itakuwa ni muunganiko mkubwa sana wao watu weusi wote duniani. Watakuwa ni taifa moja linaloitwa taifa la Israeli, watoto wa Yakobo, wale wanaizaliwa kwenye Biblia. Yaani mtu yote mwenye Biblia au hata wenye Qur'an wanataka Bani Israel ndo hao watu weusi wataungana wote. Then baada ya hapo 2040 maana ikishafika 2040 baada Marekani atapigwa nyuklia kabla 2033 Marekani atapigwa nyuklia, ataondoka pamoja na hao akina Netanyahu. Kwa hiyo sahau kuhusu mambo yao hayo. Hii ifike 2033 kulingana na maandiko. Someni Ufunuo 18 na namba zangu nimeziweka pale, nitakuwa natoa majibu zaidi. Sasa ukifika 2040 mpaka 2047, sasa hapo tumefichwa kitu kimoja, siku wala saa tumefichwa, lakini majira ndo hayo. Maana imesema hakuna ajuaye siku wala saa atakapokuja Yesu, lakini tunajua majira. Majira ni kuanzia 2000 ndo hiyo kwa 2040 mpaka 2047. Mfano hata wewe naweza kuambia kwamba sijui siku wala saa nitakapokuja kwako, lakini mwakani nimesema nakuja. Kwa hiyo miaka hiyo Yesu anakuja duniani kuanzisha utawala wa miaka 1000 hapa duniani na hili taifa linaloitwa watu weusi wana Israeli. Na kuanzia hapo watu hawataishi tena miaka hii mnaosikia wewe sijui miaka 70 mtu amekufa eti mzee miaka 100, hapana. Yaani watu wanaanza kuishi kama watu nyuma ya gharika, miaka 900, miaka 1000. Na kuna watu wengi sana hawataonja umauti tena, na wanaongea wamesimama sasa hivi wengi sana. Watu wengi sana hawataonja umauti tena. Kwa sababu Yesu anavyokuja, Yesu yeye ni ufufuo na uzima. Na analeta sasa kuja kuprove. Yesu lazima aje kufanya proving. Mara ya kwanza alikuja kuondoa ile dhambi kwa kumwaga damu yake ya hii taifa lake Wanaisraeli isipotee, au watu weusi hawa isiangamie kama ilivyoangamizwa Sodoma na Gomora. Maana kuna dhambi ambayo ukifanya lazima uchinje ng'ombe, nyingine mbuzi, nyingine njiwa. Sasa ilikuwa dhambi kubwa ya taifa, aidha tuangamie sisi au mwokozi wetu aje amwage damu yake. Ndio akaja aka opt tusiangamie, tuende tu kutumwani huku, tupelekwe utue mikia ya dunia, tuchapwe viboko, tuwe makoloni ya mataifa.
Kwa miaka mingi mpaka mwisho wa siku utakapokujifunza tarejea kujua wewe sio na Israeli. Sasa 2040 mpaka ndo majira mpaka 2047 hapo Yesu anarudi. Anavyorudi hapo sasa, yeye ni utawala wa miaka 1000. Sasa hawa wazungu, Waarabu, wa China, mataifa yote yatakuwa chini yenu nyie, Waafrika, Wabantu, Wanaisraeli watakuwa chini yenu nyie. Wote waliochukua watumwa wataenda utumwani. Imeandikwa hivyo, na yeyote aliyouawa kwa upanga na atauliwa kwa upanga. Imeandikwa kwenye maandiko hiyo. Kwa hiyo itaanza utawala wa miaka 1000. Wabantu ambao ni Wanaisraeli, makabila yenu hayo yote yakiongozwa na Yesu akiwa ni mfalme wa Wanaisraeli. Baada ya miaka 1000 kuisha, ndo tunaenda sasa kwenye umilele. Maana tunamaliza miaka 1000 utawala, ndo naisikia ile umilele na milele amina. Sio kwenda mbinguni. Ndo maana sisi hatuaminiki watu kuambia kwenda mbinguni. Kwanza nitawafunua kitu kimoja. Kweli kuna watu wengi sana walipaa kwenda mbinguni, ikiwemo Enoki aliyekufa alienda mbinguni. Hapo kuna siri kubwa sana, sijui niseme leo, ukiniuliza swali mbele nitaisema. Lakini nikupe tu hint.
Okay?
Nikupe tu hint.
Tufungulie password kaka, fungua password, muda ndio huu.
Okay, sawa. Ngoja niseme. Iko hivi, Mungu mwanzo aliumba Edeni, ilikuwa ni bustani ya Eden. Hii bustani ya Eden ilikuwa pale pale Yerusalemu, ile bustani. Na ule mti wa uzima ambao ulikuwa ukila haufi ulikuwa ndo pale kwenye hekalu tuliojenga ile hekalu. Na ule mti wa mema na mabaya ambao alikula Adamu, alipokula akajiona yuko uchi, afu baadaye ndo akaingiza kifo, ulikuwa pale Golgotha, ambao ndo Yesu msalaba wake uliwekwaga pale. Sasa baada ya Adamu kufukuzwa, baada ya kula ile tunda, ilifukuzwa pale Edeni. Wakawa wanaishi sasa huku nje ya Edeni. Wakaishi miaka mingi tu, lakini wakajaliana na Mungu akajua hii watu wameshanikosea, nitaleta gharika la maji. Ikabidi watumwe watu wawili wafanye kazi kubwa mbili hizi ambao ni za kisiri sasa. Mmoja ni Enoki. Enoki alitakiwa asife, arudi kisirisiri Edeni, apae na Edeni, kwa sababu Mungu alijua anakuja kuleta gharika la maji. Hawezi akaleta gharika la maji liangamize ile sehemu na maji pamoja na ile Edeni ambayo ina bustani yake. Lazima ile bustani kwa muda mdogo ipelekwe mbinguni sasa, sehemu ya maficho huko mbinguni. Kwa kuna sehemu mbinguni, lakini ina bustani yetu, ina ardhi kabisa. Kwa hiyo Enoki hakufaga akapaa na Eden. Enoki ndo alipaa na Eden. Alafu mjukuu wake anaitwa Nuhu akajenga safina, maji yakaja karibu kila kitu, alafu akashuka akaanza uzao mpya. Sasa baadaye safina aliposhuka, alitakiwa huyu Nuhu aondoke na mwili wa Adamu. Kwa hiyo Nuhu kabla ya alipopanda kwenye safina alibeba mwili wa Adamu pia. Mwili wa Adamu ulipendwa kwenye safina. Waliposhuka akaenda, mtoto wake anaitwa Shem. Shem akaenda na kitukuu chake anaitwa Melkizedek. Wakaenda kwa siri siri na mwili wa Adamu wakaenda kuuzika pale Golgotha, ambao ni Eden, lakini kipindi hicho sasa ilishaondoshwa ile Eden yenye miti yote mizuri, imebaki ni kama eneo lenye jangwa jangwa ambayo ndio pale Yerusalemu, ambayo imekaa ovyo ovyo. Wakaenda pale pale Golgotha ambapo Adamu alikula ule mti wa mema na mabaya akafa, wakazika mwili wa Adamu pale, wakijua kabisa mbeleni atakuja kufa hapa Mwokozi wetu, mfalme wa taifa letu Yesu, na ataleta ufufuo. Ndio maana siku Yesu anasulubiwa pale msalabani, watu wengi walifufuka. Ile saa ya saba sijui hekalu ilipita katikati likachanika, alafu ikafufuka, maiti nyingi zika ni Adamu, Hawa pamoja na mababu zetu 24 wengi sana, kuanzia Ibrahimu, Isaka, Yakobo, wale babu zetu na wengine wengi akina Melkizedeki wote mpaka akina Nuhu, wengi sana waliamka pale. Wakaenda wapi? Eden, ambayo iko wapi mbinguni? Wengine wanaita paradiso. Ni sehemu ambayo iko mbinguni, lakini si mbinguni unavyodhani wewe. Ni sehemu ambayo ile Eden ilipaa ikaenda kule ikafanya maficho, maana lazima irudi mwishoni, anavyorudi Yesu na mbeleni na kujua kama Yerusalemu mpya. Ukisoma kwenye Ufunuo kuanzia Ufunuo mwishoni mwishoni. Na hii ndio kitu kimoja ambacho tutakuwa jifunze. Watu wengi wasomaga Biblia mwanzo, wanachoka katikati, wakifika kwenye mistari ya Paulo wanajenga makanisa kwenye mistari ya Paulo, wanaacha. Hawafiki kwenye Ufunuo. Wanatakiwa kama umeanza safari malize. Wakimalizia safari, mtu akianza kusoma kuanzia Ufunuo 18, 19, 20, 21, 22, kwisha habari yake. Hii story ni wazi wazi. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba sasa kuna sehemu mbinguni ambayo imeshikilia ile Edeni na ardhi kabisa duniani imeshikilia ile bustani ya Eden ambao wengi wakifa wanaenda kule. Sasa pointi ni moja. Baada ya 2040 nimekuambia Yesu anarudi, na anarudi kufanya kazi ambayo ni ku counter geopolitics. Hawa mataifa kama unajua mataifa ambayo yatampiga Marekani nuclear na hawa kina Netanyahu nuclear ni haya mataifa ambayo sasa hivi tuseme yako upande wa Russia, China, kama Irani, Waarabu wengine wanaoshirikiana nao.
Hao watamwangamiza Marekani, na hii vita inakuja, hii vita ya nyuklia. Marekani na hao akina Netanyahu wataangamizwa kabla 2033. Wataangamizwa na nani? Na hao Warusi, wa China na wengine hawa. Sasa hawa watakuwa na viburi wakidhani kwamba baada ya kumaliza Marekani watakuwa wao, bila kujua kwamba baada ya kumwangamiza Marekani wametufungulia sisi password. Sisi ndio tunarudi yani kifungo cha kuwa watumwa kinaondoka, maana mipaka yetu imewekwa na haijawekwa na Warusia wala wa China, imewekwa na wazungu na hawa kina Netanyahu, yani hawa Waisraeli wa uongo, watoto wa Herode hao. Kwa hiyo watakavyowapiga wale watakuwa wametufungulia sisi. Sasa watakavyoona tumeamka, kile kiburi chetu kitawashtua. Kwa hiyo 2040 wataka kufanya na wao counter kutuangamiza na sisi na nuclear. Ndio Yesu anarudi kwenye Ufunuo 19:15, mkisoma hapo, kuangamiza majeshi yao, sio mataifa yao, majeshi yao. Kwa hiyo wao watakuwa hawana majeshi tena, watakuwa ni wananchi tu, alafu watakuwa chini yetu kama watu wa chini yetu, kama sisi sasa hivi ambao tuko chini yao. Wazungu wako juu kwenye Security Council, sisi Afrika tuko chini. Tutatawala kwa miaka 1000. Baada ya miaka 1000 ndio inaanza umilele. Umilele ni kwamba uhesabu tena. Sasa hiyo ndo sitaki niende huko sana, maana confuse watu. Haya mambo yako plain kakaangu, sio theology. Haya ni mambo mtu yote ambaye sio mvivu akiweza kusoma Ufunuo 18 akamaliza mpaka 22.
Okay. Sawa. Kuna mambo matatu nimeyapata kwenye maelezo yao ulionipa, hizo password ulizotufungulia. Kwanza kuna hii nimesikia unasema Eden ilikuwa Yerusalem, which ni theory iliyopo ni kwamba bustani ya Eden ilikuwa kwenye hii mpaka sasa hivi na hilo jina kabisa Yemen hapo. Hii theory ya Eden ilikuwa Yerusalem vipi? Lakini kingine utanijibu tu mawili afu la tatu nitamalizia baadaye. Mwili wa Adamu kwamba Seti alikuwa nao. Nuhu alikuwa nao, kwamba Adamu, Nuhu anatokea kwenye mtoto wa mwisho wa Adamu ambaye ni Seti. Sasa afu ni kizazi cha nyuma sana, yani baba amezaliwa, amezaa watoto, kitinda mimba kawa na nani, ule mwili ulikuwa unafanya nini na Nuhu? Hayo mawili kwanza.
Kwanza utakuwa ujue Adamu ameishi miaka zaidi ya 900. Kwa hiyo miaka 900 Nuhu, okay, yani hadi baba yake Nuhu anazaliwa, Adamu yeye yuko hai. Yaani Adamu yeye hakumuona Nuhu tu. Kwa hiyo maana wale watu waishi miaka 900, yani wewe ukiishi miaka 900 maana yako wewe unaweza kuonana hadi vilembwe vyako. Kinachofanya sasa hivi wewe uonana vilembwe vyako au vituko vyako ni sababu unaishi miaka 100 tu. Sasa kwa hiyo ule mwili ukufa muda mrefu sana. Kwa hiyo maana alikufa miaka 900 na kwa hiyo baba yake Methuselah na Enoki walikuwepo, wamemuona kabisa Adamu, walimuona. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza cha kujua kuhusu Adamu.
Okay.
Twende kwenye Eden. Eden, kuna Eden na bustani ya Eden.
Eden kwa Yerusalemu.
Ni vitu viwili tofauti. Mimi naongelea bustani ya Eden. Eden ni ile region nzima ambao sasa wengine nagusaga hadi huku Egypt, Afrika huku kidogo mpaka pale kwenye mito ya Nile, inaenda mpaka Yemen, wengine wanasema mpaka Euphrates kule kidogo inagusa Assyria. Ile Greater Israel unaitaga. Ukienda Google kaandika Greater Israel, ile ambao akina Netanyahu wanapenda kuisema Greater Israel, wanaitafuta wao ni ile mipaka yote ya Eden ile ya mwanzo. Tena ile wameifupisha kidogo, maana ilikuwa inagusa mpaka Ethiopia huko, inaenda mpaka Yemen. Maana kipindi kile kulikuwa kabla ya gharika ile bahari ya Sham ile Red Sea ilikuwa haipo. Ile Red Sea ile ni maji ya kimkakati yale. Sasa nikufungulie password nyingine. Ile bahari ya Shamu ile pale ilitokea pale baada ile gharika la maji. Maana maji yalibubujika mengi kutokea pale chini pia. Kwa hiyo pale maji yakawa yako mengi. Kwa hiyo ndo baadaye yale maji hata baadaye alikuja kumpisha Musa na Wanaisraeli kupita, afu yakafunga kuondoka kina Farao. Na wazungu wanajua hicho kitu, ndio maana baadaye wamekuja kuchimba Suez Canal kwa sababu ili kuondoa ile Uafrika ulio uhusiano wa Afrika na Israeli ya pale ambao ulikuwepo na upo. Kwa hiyo kwa kifupi mimi naongelea bustani ya Eden na sehemu ule mti wa uzima ulipokuwepo na mti wa mema na mabaya aliyokula Adamu ulipokuwepo. Mti wa uzima ulikuwa pale hekalu letu lilipojengwa pale pale kwenye patakatifu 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 ambapo kulikuwa linakaa sanduku la agano, ndio ilikuwa ndo mti wa uzima ule ambao alikatazwa kula baada ya kula mti wa mema na mabaya, ambao ndo pale Golgotha ambapo Yesu alisulubiwa akafa pale.
Okay. Kwenye hiyo theory ambayo ndo tunamalizia sasa, hiyo theory ya mti wa uzima na Adam na Eva and stuff. Nilikuwa namfuatilia profesa mmoja anaitwa Jiang. Ni kuna mtu pia nimeona hapa akiwa anamwandika, naona anamfuatilia sana. Huyu ni anafundisha psychohistory, ni watu ambao wanafundisha historia ilivyokuwa na saikolojia ya watu wakati huo. Kwa hiyo ni mmoja wa watu ambao wako deep pia kwenye masuala kama haya. Akawa anatoa story ya jinsi secret society wanachokiamini kuhusiana na hiyo theory, na ina make sense kuliko hii theory yetu ya upande huu mwingine, kwamba wanasema kwamba alianza monad ambaye ndio Mungu mkuu, Wakati akiwa anapumua yale mawimbi yake ndio yakageuka kitu kingine ambacho ni mawimbi ya Sofia. Sofia ndo akamuumba jamaa anaitwa Demiurge. Huyo Demiurge ndo sasa ndio jamaa ambaye ametuumba sisi ulimwengu wa mwili. Aliumbwa nje ya mfumo wa kimungu. So technically wanaamini kwamba huyu jamaa ndo alianza kuumba viumbe na sayari, na ndipo akamuumba binadamu kwa sababu alikuwa anatengeneza, walikuwa kwenye spiritual world, and then akamchukua binadamu akamtrap kwenye ulimwengu wa mwili ambao ndio hii miili yetu na hii dunia ambao ni vitu physical. Kwa hiyo ndo akaanza kumpa hayo masharti. Yule jamaa ni monster, na ndio maana unaona hayo matukio, mara mtu amekula tunda, amemnanii, amemtoa nje, na ndo inakuja sasa kwenye hiyo lengo lilikuwa kuleta kwenye hiyo point yako kwamba wao wanaeleza hivi kilichotokea, Adamu na Eva walikula tunda la kwanza ambalo ni la mema na mabaya. Hilo ni tunda la Mama Sofia, ambayo wanasema huyo Sofia ndio consciousness ya kwanza ya Mungu, ndio kiumbe wa kwanza kutengenezwa na Mungu. Ile vibration ilizaa huo uhai. So jamaa wanasema kwamba huyu jamaa aliwafukuza Eden kwa sababu waliogopa asile ule mti wa pili. Sasa kuna story ambayo ndio lengo la kukuuliza hapa iko hivi. Kama unakumbuka na maandiko anasema hivi, mwanzo Adamu na Eva alivyowekwa pale kwenye bustani aliambiwa nini? Ukila nini kitatokea?
Asema wewe.
Utakufa. Ndicho alichoambiwa, utakufa. Nyoka akaja akamwambia hautakufa ila utayaona mema na mabaya. Then akala, kikatokea alichosema nyoka na sio alichosema yule aliyemweka pale bustanini. So wanasema yule jamaa alikuwa anadanganya from the beginning. Vitu kama hivyo unaweza ukavionaje kwamba kuna hiyo fact ya wazi kwamba maandiko yanasema ukila utakufa, alipokula hakufa?
Iliandikwa hivi, hakika siku hii utakufa. Maana yake ni siku. Sasa kwa Mungu siku moja ni miaka 1000. Na ndio maana Adamu aliishi miaka 900 tu.
Okay.
Na ndio maana hata ninakwambia sisi mbeleni Yesu lazima aje aishi miaka 1000, kutawala miaka 1000 na kutimiza siku moja ya Sabato, utawala wa Sabato wa siku za miaka 1000. Kwa hiyo Mungu kwa yeye hesabu siku kama wewe. Ndio maana nzi yeye ana lifespan ya siku 7, sijui 14. Kwake yeye siku kwa nzi sio kama wewe. Kwa hiyo na Mungu siku kwake sio kama wewe. Kwa hiyo alimwambia siku hii kwamba ndani ya hii era hii hakika utakufa.
Okay.
Ndio maana Adamu alikufa ndani ya, hakuna binadamu alishaishi zaidi ya miaka 1000. Binadamu wa kwanza atakayekuja kuishi miaka 1000, na kwa nini lazima ni Yesu? Ni lazima Yesu arudi aishi miaka 1000 kuprove kwamba inawezekana kuishi miaka 1000 ambayo ni siku moja ya Mungu kamili pamoja na uzima wa milele. Kujibu swali lako la kwanza. La pili kuhusu miungu yao, hilo ndo miungu ya uongo.
Okay.
Hiyo sio najua hizo stori zao zote hao. Ukisikia neno Sofia kwanza, maana yake ni wisdom. Ni masuala ya Kigiriki hawa. Ni miungu ya Kigiriki.
Yeah.
Hao miungu yao imejazwa kila sehemu. Hadi leo ukiwa unasema sijui Monday, sijui Tuesday, Wednesday, Thursday nini. Thursday ni Mungu Thor, Friday ni Freya, Saturday wanajibu lao, sijui Sunday ni Mungu jua nini. Hao ni watu wa miungu wengi. Ndio maana nakwambia hao sio watu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ambao walikuwa na Mungu mmoja ambao ni Mungu wetu sisi. Ndio maana sisi Mungu alijiita Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wanachokisema wao ni sahihi na ndio kushuhudia ni tamaduni zao. Mbona Wahindi mpaka leo wana miungu wengi, wana miungu midoli midoli mingi? Ni sisi tu Wabantu ambao tuna Mungu mmoja anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa hiyo wanachosema wao ni sahihi, lakini ni kwa wao. Kwa hiyo kama ni mzungu fuatana nao, lakini kama ni Mbantu babu yako hawezi kusema akakubali huo upumbavu. Na naita upumbavu sio kwa matusi, naita upumbavu kwa sababu ni akili za wazungu ambazo zinapumbaza.
I say
Ndio maana naita upumbavu. Zinakupumbaza wewe uachane na maandiko ya manabii wako, uanze kupata miungu yao ambayo haiwezi ikanili kushindia.
nakuelewa sana.
Sisi namalizia kitu kimoja. Hiyo Mungu tulichallenge nayo sio uongo. Na kitendo cha Musa alienda kwa Farao akashindanisha beto. Kopo beto, Musa anatupa fimbo na wao wanatupa fimbo. Maana kupo na miungu yao. Lakini mwisho siku sisi tulishinda kwa Mungu wetu. Na sisi mimi nakwambia kaka yangu, wao lazima washindane lakini hawatashinda. Sisi tunakuja kwa jina la Bwana Mungu wetu, Mungu wa mababu zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Wabantu, watu weusi wote Afrika na Sub-Sahara pamoja na mataifa yote ya watu weusi wenye nywele kama hizi za kondoo na rangi hizi nyeusi, ambao makabila ya Tanzania yote hawa ni wana Israeli, ambao Msukuma ni Rubeni ni Msukuma, Simoni ni Mkuria. Naomba mwishoni unipe nafasi basi hata kama sio taja yote.
Naombeni hao watu, naomba niwatumie hivi vitabu. Namba zangu ni 0713 674 655. Makabila yenu lazima mwanze kutambua kwamba nyinyi ni watoto wa Yakobo. Endelea kaka yangu, japokuwa naona kwenye comment kuna mtu anauza story ya Lilith. Story ya Lilith ni uongo mwingine.
Lily, okay.
Story ya Lilith ni uongo mwingine wa Wasafi, wa wale watu ambao wanapendaga story za kuungaunga. Kama mimi nataka ni story za the storybook. Yaani ni ile tu mtu anafanya mambo ya nili. Hakuna kitu kinaitwa Lilith ndugu yangu. Ile ni story za kuchangamsha genge na kupumbaza.
Lakini unawezaje kukataa maandiko yote ya wengine, unasema ya kwetu ndio ya kweli? Anyway, tutasubiri 2040 Mungu atakuweka na kama sio wewe klipu itakuwepo, kama sio wewe ni mtoto wako, tutasema baba yako alitupiga tukio.
Ndio.
Eh bana, kuna watu ambao wanaomba hapa wengi, lakini tumeshafanya muda mrefu sana. Kwanza brother, nashukuru kwa time yako, na hii haitakuwa mwisho kwa sababu tunavyojadili hivi kuna watu ambao yanaibuka maswali mapya, interest mpya, mjadala pia, na mimi naamini kwenye mijadala, haijalishi kama tunakubaliana au hatukubaliani, lakini mwisho wa siku tukijadili tunaelewa 360 ya mambo.
Yeah. Yeah, kaka. Na mimi pia nashukuru.
Pamoja sana bro.
Naona kuna mtu anasema nitaje tena namba. Namba zangu jamani 0713 674 655. Vitabu vyetu ni bure. Hatufanyi biashara, sisi tunawafunulia tu makabila yote ya Sub Sahara ni wana Israeli wako kwenye maandiko. Kakaangu Jimmy, na kurespect sana. Unafungua akili za watu wengi, unaleta mijadala ya maana na watu sasa hivi wameacha kufuatilia umbea, wanafuatilia vitu conscious. Mungu akubariki sana kaka, unatakiwa kupewa credits nyingi sana kakaangu G, pamoja sana.
Amen, amen bro. Kwa round up ya hii tukutane East Africa Radio Jumamosi hii saa 9 alasiri hadi saa 10 jioni.
Nixon Simon aka Nikki wa Pili, niko madini.com. Ni taarifa na maarifa vina combine pamoja, kwa sababu ndani ya taarifa pia kuna maarifa.